Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mazishi ya Ruge Mutahaba yatakuwa namna hii ifuatayo, na kuletea ratiba kamili ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na namna gani ambavyo atazikwa. Kwa kifupi tu, kama sehemu ya kudokezea, ni kwamba Ruge Mutahaba hatozikwa Dar es Salaam wala mkoa mwingine, bali atapelekwa kijijini kwao. Nazungumzia kule Bukoba, ambapo ni sehemu moja inayojulikana kwa jina la Kizeru Bukoba, ambapo hapa ndo kuna mashamba ya ukoo na hapo ndipo ambapo mwili wake utalazwa. Lakini pia hii imeweza kutolewa na moja kati ya ndugu jamaa na marafiki, mzazi wake wa karibu zaidi. Tunamzungumzia yule ambaye ni profesa na akiwa na mamake mzazi, mamake na Ruge Mutahaba pia. Na kwenye suala lingine ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo natamani sana ni kuinform juu ya hilo, lakini hebu fanya hivi, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HB TV and it is your first time, ama umeshatutembelea zaidi ya mara moja na hujasubscribe, ufanye kusubscribe kwenye channel yetu hii ya HB Media, ili kwa kila habari ambayo itakuwa inajitokeza, hata kama hauko online, unakuta notification kwenye simu zako. Yani subscribe na bonyeza pia alama kikengele ikuwe rahisi zaidi, na naomba tuungane kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, habari za muda huu kwa mara nyingine, na huu ndio utaratibu kamili ambao utajitokeza kwenye kuhakikisha kwamba mwili wa Ruge Mutahaba unalazwa kwa mara ya mwisho, na maanisha safari yake ya mwisho kabisa ya maisha ama ya kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba itakuwa ikifanyika. Napenda nianze mwanzo kama nilivyokuinform pale, ni kwamba Ruge Mutahaba alizaliwa nchini Marekani tunafahamu, lakini pia alikulia Marekani na akawa amerudi Tanzania na akawa ameishi Tanzania mpaka inapoitwa leo. Na mahali pekee ambapo ni historia ya maisha yao, ukoo wao, familia yao ni katika eneo linalojulikana kama Bukoba, Kagera kule, na huku ndipo ambapo pia mwili wa marehemu utaenda kulazwa kwa mara yake ya mwisho kabisa. Ruge Mutahaba atazikwa eneo la Kizeru ambalo linapatikana huko huko Bukoba, mkoani Kagera, na pia itakuwa ni sehemu ambayo ni maarufu zaidi kwa ajili ya ukoo, yani itakuwa ni kwenye mashamba yao ya ukoo, na kwenye hayo mashamba ndipo ambapo mwili wake utaagwa. Na utaratibu wote mzima umeweza kuandaliwa na familia chini ya usimamizi wa yule ambaye ndo mtu wao wa muhimu zaidi, baba yao wa kina Mutahaba, ambaye yeye kwa upande wake ni profesa na aliweza kufika hapa akiwa yeye pamoja na mama yake Ruge Mutahaba, anamzungumzia madam wetu ambaye kwa sasa hivi tunaweza kumuita kama bibi yetu, like that way. Na yeye ndiye ambaye ameweza kutoa utaratibu wote ama kauli ya mwisho ya nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika kuaga mwili wa Ruge Mutahaba kama ambavyo nimekuinform before. Hivyo ndivyo ambavyo itakuwa, na ni profesa kama nilivyokuambia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu unapatikana utafanyika kuanzia siku ya Ijumaa, na kule kama nilivyoinform kipindi cha nyuma ni kwamba nchini Afrika Kusini tayari kuna yule kaka ambaye alikuwa anatoa utaratibu wa swala la nini ambacho kinamsumbua Ruge Mutahaba akiwa ndani ya Clouds Media, na ilikuwa ni kwenye kipindi cha 360 kama mnakumbuka, lakini na yeye ndiye ambaye yuko kule nchini Afrika Kusini akiwa yuko na mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Lakini sio yeye pekee, kuna watu wengi pia ambao wapo, kuna ndugu jamaa na marafiki pia ambao wapo, kuna familia ya Clouds Media pia pale ipo, lakini pia kuna viongozi wa dini ambao walienda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanafanyika maombi murwa kabisa kuhakikisha kwamba mwili wa Ruge Mutahaba ikiwezekana unarudi katika hali ya kawaida, japo ya Mungu ni mengi na hatuwezi kuforce kilichopangwa na Mungu kuweze kuwa kama vile ambavyo sisi tunatamani. Hivyo ndivyo ambavyo mimi naweza nikasema tu, lakini pia ndivyo ambavyo uhalisia upo na wenyewe pia. Tukiachana na hilo ni kwamba kutokea Afrika Kusini, habari ambayo inaendelea kwa sasa hivi, Wanafanya utaratibu tu wa kuweza kuhifadhi ule mwili uwe kwenye hali ya kawaida kule hospitali, na ifikapo siku ya kesho kutwa, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, ifikapo kesho kutwa siku ya Ijumaa, huu mwili unatakiwa usafirishwe kutokea Afrika Kusini kwa njia ya ndege na uweze kurudi nchini Tanzania. Na utakapokuwa umefika nchini Tanzania utategemea pia kuweza kufikishwa Dar es Salaam. Nadhani utaratibu haujawekwa vizuri tukaweza kufahamu ya kwamba utafikishwa nyumbani kule Mbezi Beach kwa Ruge Mutahaba ama utapelekwa kule hospitali ya Muhimbili. By the way ni kwamba haifahamiki vizuri, lakini kwa utaratibu tu wa kawaida ni kwamba kama utakuja siku ya Ijumaa na siku ya Ijumaa hiyo hiyo ndo siku ambayo maandalizi ya kuaga mwili wa marehemu itafanyika, basi automatically ni kwamba utafikishwa nyumbani kwa marehemu. Nadhani hiyo inaweza ikaleta logic kirahisi zaidi, si ndio? Yes, like that way. So tunategemea kwamba siku ya Ijumaa mwili wa marehemu utafika jijini Dar es Salaam na utaratibu wote ambao utatakiwa kufanyika utaanzia hapo. Na kwa mujibu wa kile ambacho kimeweza kusemwa pia na ndugu jamaa na marafiki wa karibu zaidi na Ruge Mutahaba, wameweza kueleza kwamba ikiwa ni siku ya Ijumamosi ndio itakuwa ni siku halisi kabisa ambayo itatumika kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu. Na kwenye utaratibu wa kuaga mwili wa marehemu, bahati nzuri ni kwamba mpaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wetu, rais wetu, baba yetu, bila kuangalia kwamba ni matatizo gani ambayo yamekuwa yakijitokeza, lakini inabidi tu tuseme hivyo, namzungumzia John Pombe Magufuli. Basi kupitia hapo ameweza kutoa wasaa ambao ndio ambao utatuwezesha sisi kuweza kuaga mwili wa marehemu. Wameweza kutoa viwanja vya Karimjee ambavyo hivyo ndio viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu. Nazungumzia mwili wa marehemu wetu Ruge Mutahaba. Mpaka najikuta nachanganya vitu lakini ni vile unafahamu situation gani pia, na hatuwezi kuongea kama tunatangaza burudani. Hivyo ndivyo ambavyo utaratibu utakuwa. Lakini kitu kingine ni kwamba pia mnamo siku ya Jumapili, ambapo ndo siku yenyewe ambayo inabidi mwili uwe tayari umeshaagwa na kila kitu kimeshaendelea. Siku ya Jumapili, safari ya kutoa mwili katika jiji la Dar es Salaam na kupeleka kwenye kule Bukoba, nazungumzia Kagera, mkoani Kagera, ambapo eneo maarufu zaidi tunafahamu kama Bukoba. Yaani ukimuuliza mtu Kagera na Bukoba, nadhani Bukoba ni maarufu zaidi. So mnamo siku ya Jumapili mwili utapelekwa Kizeru kule Bukoba, ambapo inategemewa kwamba siku hiyo hiyo Jumapili mwili unatakiwa kuwasili, japo majira bado hajawekwa wazi kutokana pia na ratiba ya kusafirisha mwili kuwa haijakaa vizuri, yani bado haijawekwa vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa iwe. Na mara baada ya kukamilisha hilo, mara baada ya mwili wa marehemu kuweza kuwakilishwa kule, lakini pia utaratibu mzima wa mazishi utakamilika na kuweza kuwekwa kabisa hewani mnamo siku ya Jumatatu, na maanisha siku ya Jumatatu ijayo ambayo itakuwa ni wiki ijayo. Sasa hivi tuko wiki nyingine kabisa. Hapo ndipo ambapo utaratibu wa mazishi ya ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, bosi wetu pia, lakini mmoja kati ya rafiki yetu wa karibu pia, Ruge Mutahaba, utakuwa unafanyika. Hivyo ndivyo ambavyo utaratibu mzima unatakiwa ufuatwe kwa mujibu wa ratiba kamili ambayo imeshatolewa na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia na msemaji mkuu wa familia, bila kusahau uongozi mkuu wa familia ambao uko chini ya baba yao, nazungumzia mzee Mutahaba. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanatakiwa yaendeshwe. Kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, mimi ni Tag HB HAS_BILLION, that's my name, na nitajitahidi sana kuhakikisha nakupa kila update ya kila ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Ruge Mutahaba, na wewe pia unatakiwa kuhakikisha kwamba una join ndani ya HBTV masaa 24 ili ujipatie kila habari ambayo itakuwa inaendelea. Cha kufanya tu hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu hii ya HBTV na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kitakuwa kinajitokeza kila inapoitwa leo, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza uhakikishe haupitwi na hiyo habari. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nitakuwa nafanya masaa 24 siku zote 7 za wiki. Hakikisha tumebonyeza hicho kikengele ambacho kimeandikwa subscribe na alama pia ya kikengele ambacho kitajitokeza, ili hata kama utakuwa hauko hewani habari iwe inakufikia tu yenyewe automatically. Unapokuwa hewani unakutana nayo, na hivyo ndivyo ambavyo itakuwa inakuwa rahisi zaidi kwa upande wako na kwa upande wangu mimi Has_billion, au sio? Like that way. Naomba nikuache right now, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV na usahau pia kuiombea familia ya ndugu jamaa na marafiki wa Ruge Mutahaba, na hii ratiba pia isibadilike, ili kiwezekana wasipate shida sana kwenye swala la kusafirisha mwili wa marehemu kama sehemu ya safari yake ya mwisho kabisa ya kuonekana hapa duniani. It is like that way. Kwa heri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.